Mbona kazima simu?
Mashoga zangu leo mmependeza.
Asante.
Hiyo hapo mwenyewe umependeza mbona?
Yaani nakwambia leo hamjaniangusha. Dada kabisa akiona anasema mambo yenyewe si ndo haya. Hatuwezi kukuangusha bwana.
Yeah. Hatuwezi.
Vitu vidogo sana hivyo. Si unajua wengine ni pati ndo vitu vyetu.
Ndio vitu vyetu si jamani. Sasa nimemesi.
Au tuchangamke, tusiende tukapoa poa pale.
Nyesieni.
Wewe vipi?
Yaani ujue shida nini? Yaani kitu kimoja.
Shida nini?
Nikwambia hata bukubuku basi. Fanyeni kidogo na mimi nileteni kutia aibu huko.
Kipindi wenzao anatafuta hela, wewe uko wapi?
Unayemuone ombea tu kutafuta hela.
Shoga yangu leo amekukuta. Umeenda kule au umezunguka sasa hivi una hela utajua mwenyewe.
Naomba nicheke kidogo.
Msimchambe shoga yangu. Tunaenda kwenye shughuli sio kuchambana. Naombeni tuondoke.
Basi utampa wewe.
Nitakupa.
Unayemdakia mambo kwa juu.
Shanga.
Apitu.
Kelele.
Jamani, naombeni tuache kupigizana makelele.
Kila hatua nikipita naida.
Jamani, tufurahi. Yala. Shughuli tunayo hatuna.
Hongera shoga yetu.
Asanteni ndugu wangu.
Sema mimi imekupendeza.
Watu na vizazi vyao, sio wanavyookota okota huko.
Halo. Pambe tu.
Shoga yangu na mimi imekupendeza.
Asanteni bwana.
Sasa sikilizeni niwaambie. Umeona mimi shoga yangu nimenunua nguo hivi. Ndio maana hata huku sija nazo kwa sababu ni nyingi.
Kwa nguo zipi? Kazi kuzurura mtaani tu.
Sasa nyewe mnabisha nini hapa? Nyewe mlikuwepo, wewe ulikuwepo. Ulikuwepo.
Hey!
Hongera. Cheko. Yalale. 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 Hey, nawe unajifungua, unapata mtoto. Ah, ngoja nikupe zawadi. Hongera.
Shoga zangu, kidogo huko ndo chooni. Yaani huyu Mwanaisha kachangamka.
Shoga yangu. Mfuko huo, kazi kwako.
Shoga yangu mimi nitakutumia kwenye akaunti.
Fatuma mzee wa.
Nyie mbona wote mnanishangaa mie?
Muda wa kumpa mama zawadi.
Umemwahidi vingi hapo mpe.
Sikiza nikwambie. Umeona mimi? Mimi nina zawadi hivi kibao, ina maana nimeshindwa kuzibeba. Yaani
Kwa hiyo shemeji, unataka kusema mpaka tufuate na toyo, si ndio?
Yaani sio kufuata na toyo. Yaani siku nikisema twende, naenda mimi na wewe. Ina maana kule unaenda kuzijaza. Kuna jambo sijalielewa pale.
Wewe tena.
Kuna mtu kaja pale sijai kumuona. Ila wakati anaondoka nikazunguka nyuma kule nikaona kama Samira.
Umechanganyikiwa. Samira pale aje kufuata nini? Aje kumuona mke mwenzake amebeba mimba? Ni hawezi kupata ujauzito.
Haya, nyinyi si mnaniona mimi mbea. Haina shida.
Mdomo.
Mdomo wangu nisaidie kula tu.
Jitahidi basi. Jikaze, jikaze. Jitahidi hapo sasa hivi tuna. Sasa ndio wakati tumefika hapa ndo hospitalini. Hebu jitahidi bwana. Sawa.
Oya babu, oya babu, oya babu, jana ulifanya sio gani? Nasikia ulikuwa unakimbia sio poa.
Hata sielewi nilikuwa nakimbia nini. Vipi yule mchumba wa jana?
Shika kwanza zaga.
Yaani hapa nilipo sina hata muda na kuvuta.
Chani bana wewe chani, pole sana. Hivyo ndo ndivyo dunia ilivyo. Anka, usilale. Hata maandiko yanasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Ulipo hawa? Ulipo hawa?
Amini dunia nina nafasi, ninapumua lakini sina amani. Naishi kati ya watu lakini kama si mtu. Naambiwa nitabasamu lakini sijui wapi pa kuanzia. Nimechoka kubeba, nimechoka kutengwa, kila jicho linaniambia siwezi.
Ndoa zimebeba siri, oh siri, siri, na nyumba zinaficha siri, oh siri, siri. Minatamani haya maisha yangu yawe na furaha daima, oh daima, na natamani hata nao wake zangu wapendane daima, oh daima, na ushirikina umekithiri, wake wa mume mmoja hawapendani, chanzo ni my wife, my wife, my wife, my wife. Chanzo ni my wife, my wife, my wife, my wife. Wambea na wakosi kugombanisha maisha ya watu, kuweka mikosi, wanafiki wamejawa na chuki, kufananisha ndoa za watu, kwera wakosi na ushirikina umekithiri, wake wa mume mmoja hawapendani, chanzo ni my